In serving. I want to speak about the last point, alafu niongezee kamoja ili tuweze kuelewa. Maana in serving God nilisema it's a mystery. It's a hidden mystery in serving God as a servant. Ni vizuri sana kuweza kuwa na huo ufahamu wa ndani, uweze kuelewa hiyo siri. Usitumikie Mungu alafu uishi kujuta. Usitumike Mungu alafu uishi kung'ang'ana ama kuishi maisha ambayo si Mungu alikusudia. Kwa sababu Mungu tamanio lake tunapomtumikia anatamani tubarikiwe. Anatamani kuweza kuwepo na suluhisho kwa maisha yetu. Mungu anatamani tunapomtumikia tuweze kulipwa, tupate mavuno yake. Na ndio maana anasema tusichoke kutenda mema, maana mwishowe tutalipwa. So tunapojua katika utumishi tulionao na tunapoendelea kutumika, lazima tuelewe zile siri zilizopo. Tulisoma mambo tofauti tofauti, tukaona kitabu cha Luka, Biblia ilituambia kwamba kuna siri ambazo tumejaliwa kuzitambua. Si kila mtu ametaliwa kuzitambua. That's why not everybody who is serving the Lord has the secret to serve. Wengine tuna serve kwa sababu tuko kanisani, ama wengine tuna serve kwa sababu tumelazimishwa. Wengine tuna serve kwa sababu tumejikuta kuserve. Lakini serving God is not about kulazimishwa, ama serving God is not about kujikuta tu. Serving God is a calling. Na any calling has its mystery. Kila mwito uko na siri zake. Na hiyo siri ndio unastahili kuitambua. Tukasema ya kwamba siri ya kwanza nitagusia tu, tulisema it is about it's God who you are serving. So kama ni Mungu unatumikia, basi unapostahili kuelewa kama niko hapa kama mhuduma ama kiongozi, nastahili kuelewa kwamba it is the God who I'm serving. I'm not serving believers, I'm not serving anyone, but I'm serving God. So wakati unapotumikia watu, wakati unapopanga watu, wakati unapoombea watu, ama wakati unapohudumia watu kwa njia tofauti, kupanga watu kwa viti, kuosha viti, kuosha choo, kufanya kitu, it is the God who you are serving. It's not about men. It's not about the church, but it is the God who I'm serving. Sasa ukijua ya kwamba I am serving God, lazima utamserve with humility, with honor, and also with commitment. Hauwezi kuserve Mungu without humility. Lazima kuwepo na unyenyekevu. Hautatumika ukijipiga kifua ya kwamba mimi ni jasiri ama mimi ndo the best katika service. Utatumika ukiwa na unyenyekevu. Hautatumika ukiwa na dishonor. Utatumika ukiwa unaona, unaheshimu huyo Mungu. You fear the Lord so that God aweze kukubariki ama aweze kukupenda. Utatumika ukiwa na commitment, kwa sababu haustahili kutumikia Mungu na ulegevu. Maandiko yamesema alaaniwe anayetumikia Mungu na ulegevu. So lazima tuelewe kwamba kama na serve Mungu, lazima ni mserve with commitment, ni commit myself, niweze kuwa na kujipatiana kwa Mungu, niweze kuwa na mzigo kwa sababu ya kile nafanya. Sema amina. Na la pili nikakwambia kwamba when we serve under somebody, it's about serving the vision of your servant. You are serving the vision of your servant. Unatumika katika maono ya mtumishi wako, your pastor, your vision carrier, ama your authority. Kwa mfano hata wale ministers katika serikali, they are serving the government of President William Ruto. So they have to serve kulingana na the vision of that man, of that president. Hatustahili kuleta maono ya mtu mwingine, tunastahili kuserve maono yale na tumtumikie Mungu kwa tukijua kwamba this is the servant of God, Mungu amemleta kwetu, na kwa sababu amemleta, there is a vision inside him, na haya maono yaliyo ndani yake tunastahili kuyaserve. Na nikakwambia when you serve that vision, you are serving your future. Ama when you serve that vision, kitu cha kwanza you are serving kile ambacho Mungu kiko ndani yako, ule mwito uko ndani yako, unaweza kupata kibali ama unaweza kuanza kumanifest. Hauwezi kutumika na majira yanayokuja kama hautatumikia wengine. Lazima utumikie wengine ndipo uweze kutumika baadaye. Sema amina. Na namba 3 nikasema you are serving God's people who are connected to your man of God. Unatumikia watumishi wa Mungu waliounganishwa na mtumishi wake.
Haleluya. Watu wote ambaye tunawatumikia hapa, unawatumikia as a leader, unawatumikia as a servant, unawatumikia kama mhuduma. Hautumikii watu wako, unatumikia watu wa pasta wako. Yaani wameletwa kwa pasta, sasa wewe ukapewa majukumu ili uweze kuserve kwa njia ya kuwatumikia. So unapowatumikia, elewa ya kwamba unastahili kujiombea the grace to serve people of God who are connected to my pastor. Hallelujah. Kwa sababu unastahili kuwa na humility. Uelewe ya kwamba authority niliyo nayo si authority ya baba yangu, ni authority ambaye amenipatia. So vile atakavyoongea kwa hawa watu ni tofauti na mimi vile nitakavyoongea. Sitaongea na mamlaka yake, bali nitaongea kupitia neno amenituma kwayo. Na ndio maana kiongozi ama mhuduma haustahili kwenda kuongeza kitu chochote. Maana kuna wengine wanaweza wakaenda kuongoza alafu asema hata pasta ameniambia, na ni uongo, si pasta amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama uende utunge wako useme ya kwamba labda ulete your vision to those people, unaachilia maono yako, unaanza kuambia ingestahili iwe hivi, sio vile pasta amepanga, hivi ndio ingestahili. That's not the vision ambaye Mungu amekuwekea hapo. Mungu amekuwekea ujenge kile ambacho kinastahili kujengwa katika hayo maono, na ndio maana amekuposition hapo. Ni mkono wako, ni mkono wake. Kwa mfano, kuna vitu siwezi nikafanya kwa pale, sasa nitatuma mtu afanye pale. Kuna vitu siwezi nikafanya pale, nitatuma mtu afanye pale. Kuna vitu siwezi nikatuma pale, nitatuma mtu afanye pale. Kwa mfano, nikitoa mfano wa serikali, President Ruto hawezi akawa Nairobi na akawe Mombasa. Na ndio maana kuna mtu ako Mombasa anamsimamia State House. Na ndio maana ukienda katika either hata hapa kuko na Office of the President, si ni kweli? Ukienda Mombasa kuna the Office of the President. Ukienda sijui Malindi kuna the Office of the President. Ukienda ile ofisi inamwakilisha rais akiwa Ikulu. Kile ambacho rais amepanga Ikulu ndicho kinafanyika hapa. Sheria yoyote itakayotoka, sahi akisema kwa mfano vile anasema kuwe na curfew Kenya nzima, kila maeneo kutakuwa na curfew. Serikali ya pale ama ile ofisi iliyo pale itakuwa inawakilisha neno la rais, haitawakilisha neno lake. Hata iseme vile pasa rais amesema kuwe na curfew Kenya nzima, na hapa kwetu kuna ulinzi, haina haja ya curfew. Wacha sisi tu tuwe free, wale wengine ndio watapewa curfew kwa sababu sisi tuko na ulinzi. Hapana, inaongea kile ambacho kimesemwa. Na ndio maana wewe ukiwa as a leader ama wewe kama kiongozi ama mhuduma, unastahili kuwakilisha maneno ya yule kiongozi wako, sio maneno yako. Haleluya. Hapo ndio unasababisha huduma ina fail kwa sababu watu wengine wanawakilisha mambo yao. Sasa wanataka wawe wao, sio wawe kile ambacho wametumwa nacho, ambapo sivyo. Haistahili kuwa hivyo. Unastahili kama kuwa mhuduma, unawakilisha wale watu. Wale watu wamekuja kujengwa na maono ya yule mtu. Kuna sehemu ambaye Mungu ameiweka ndani yangu, na ndio maana imesababisha wale watu wakuje, na hiyo sehemu itaweza kuwafaidisha wale watu. So hiyo sehemu ili iwafaidishe, wewe unayetumika na huyo mtu lazima utumike kama vile anavyotaka, ndio wale watu wafaidike, ndio wale watu wajengeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukileta maono mengine, unawaondolea kusudi la Mungu kwa maisha yao, unawatoa katika kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu liliwaleta waje wapokelezwe spirit iliyo ndani ya yule mtu, na kwa sababu waliletwa, hata kama sitaweza kuwafikia, kupitia wewe utawafikia. Sasa ukiwafikia, lazima uwafikie na lile neno ambalo nimekutuma kwayo. Nimekuambia simamia pale, fanya vile, enda uongoze vile, nenda ufanye vile. Vile unaenda kufanya amekutuma, hivyo ndivyo itawasaidia wale watu wakue, itawasaidia wale watu wainuke, itawasaidia wale watu wawe vile ambavyo Mungu amekusudia wawe katika hayo maono. Sema amina. So ni vizuri sana kuelewa, I'm serving people of God who are connected to your man of God. Sema amina. Sasa tuliachia about serving your future. Hallelujah. Nataka tuongee hapo. Serving your future. Maana ni vizuri sana kuelewa ya kwamba serving under somebody, it is the future that we are serving. It's not about pastor. It is your future. Na future iko katika mawazo ya Mungu. That's why Jeremiah, tuanzie hapo Jeremiah mlango wa 29 mstari wa 11. Jeremiah 29 mstari wa 11 inasemaje? Biblia inasema hivi kuhusu vile Mungu anatuwazia mawazo ninayowazia. Anasema maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za baadaye. Sema amina. Mawazo anayotuwazia ni mawazo mazuri, ni mawazo ya kutupatia tumaini nyakati za baadaye. So he's speaking about the future. So God katika mawazo yake yako katika future. Ya mawazo yetu yako katika future yetu iko kwa mawazo ya Mungu, yamewekwa ndani ya mawazo yake, future yetu. So anapokaa anaona future yetu, anajua vile tutakavyokaa. Lakini hii future iliyo ndani ya mawazo ya Mungu haitakuja kwako kwa sababu umeidesire, haitakuja kwako kwa sababu umeiombea. Itakuja kwako kwa sababu umealign maisha yako na the purpose ama the will of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu anawaza kwako kwa sababu ya maisha yajayo hakitakuja kwako kwa sababu umeombewa ama umejiombea ama umetamani. Kitakuja kwako kwa sababu umejiunganisha na kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu na ukayafanya kwa ukamilifu. Na mapenzi ya Mungu hautaanza kuyafanya kwingine. Mapenzi ya Mungu utaanza kuyafanya wakati umeunganishwa na yule mtu ambaye Mungu ametaka uunganishwe naye. So Mungu anapokuleta katika madhabahu ya Mungu, alafu ukapewa nafasi, hiyo nafasi ambayo unaitumikia hautumiki kwa sababu tu wewe una kipawa ama wewe una mwito. Unatumika kwa sababu Mungu anataka amanifest kwa maisha yako kile ambacho anakuwazia kiweze kuwa reality, kiweze kuonekana kwa maisha ya watu. Kile ambacho anakuwazia kiweze kuja kuonekana kwa jamii yako, kiweze kuja kuonekana kwa ile huduma ambayo amekupatia. Na ndio maana anakuleta kwa mtu. Haleluya. Sasa yule mtu anakupatia majukumu. Simama. Anakupatia majukumu, alafu unaanza kutumikia yale majukumu. Anza kutumika tu. Sasa ngoja nikutume. Sasa okota zile vitabu, okota hizo maninio, karatasi huko chini, bahasha, na hiyo bagi okota vizuri. Eka kalamu, eka kwa mfuko. Aya, chukua bagi sasa, iweke kwa mgongo. Handkerchief eka kwa mgongo vizuri. Vizuri. Vizuri ndugu. Bagi wewe inabebwa hivyo. Bagi wewe inabebwa hivyo. Asante. Ongeza mikono vizuri. Nataka kuonyesha service huwa zinafanyika hivi. Mambo madogo madogo tu. Ndio maana nasema kwamba haki yenu isipozidi Mafarisayo kamwe hamtamuona ufalme wa mbinguni. Haya, beba bahasha, chukua handkerchief vizuri. Haya, chukua na hicho kiti beba. Haya, twende sasa, enda mpaka kule. Enda. Enda ufike mpaka kule. Haya, rudi sasa. Rudi. Sio kama mnanielewa. Haya, rudisha pale ulikokomeka. Haya, rudisha bahasha mahali zilikwako. Na kitabu mahali kilikwako. Na handkerchief na bagi mahali ilikwako. Na handkerchief mahali ilikwako. Alafu keti pale pale ulikokomeketi. Umeelewa?
Sasa nataka unielewe kuanzia mwanzo tumeanza. Alipoletwa akapewa majukumu aanze kutumika. Akatumika vile vile ambavyo ameambiwa atumike. Umeelewa? Sasa kwa sababu ya faithfulness yake, uaminifu alivyokuwa na ufanya. Sasa Mungu anaposhuka kutaka kubariki maisha yake na kumthamini mtu, anaangalia kazi uliyokuwa unaifanya katika yale majukumu. So atamuona huyu ndugu kitabu, maana kile anachofanya, so unaona kile alikuwa anafanya. In fact vile nisaidie na kalamu. Ona vile nilipomwambia beba ninio bahasha, iliandikwa amebeba bahasha. Beba bagi vizuri, ikaandikwa amebeba. Beba sijui kiti vizuri, enda, zote zikaandikwa. Zimeandikwa na nani? Na ile roho ambayo inafanya kazi katika ile ministry. Maana huyo roho, maandiko yanasema malaika wa Mungu alikoko na Musa. Naye Joshua akaambiwa na yule malaika aliyekuwa na Musa ndiye atakayekuwa na wewe. So kila mtumishi wa Mungu kuna roho ya malaika huwa iko ndani yake. Na huyo malaika huwa ana survey either kupatiana watu ushindi ama kuleta judgment kwa wale wanaopigana naye. Umeelewa? Sasa anaandikaga zile vitu vyote ambavyo mtumishi wa Mungu ameoda vifanyike, alafu vikafanyika kwa njia ya usawa, na vile vimefanyika kwa njia ya ubaya, anaandika pamoja na majina yao waliofanya kwa njia ya ubaya, waliofanya kwa njia uzuri anafanya. Sasa kile kitabu kitakuwa kimefungwa tu, kinangojea future yako. Umeelewa? Kinangojea nini? Future yako. Sasa wakati ameendelea kuwa katika huduma, miaka imesonga, miaka imesonga, mpaka wakati ule Mungu alitaka kumbariki, mpaka wakati ule sasa Mungu alitaka kumuinua, kile kitabu kinafunguliwa, kinaitwa the Book of Remembrance. Nitakufundisha hiyo siku moja. Alafu kinaanza kuangalia, je, wakati alipojoin huduma akawekwa kiongozi fulani, aliambiwa abebe kiti, alibeba vipi? Wale malaika wanasema alibeba vizuri sana na akafika mahali alikokuwa anatakana. Wakati alipoambiwa achukue zile bahasha, alichukua vipi? Alichukua vizuri sana na akaweka mahali pasawa. Wakati alipoambiwa aweke bagi mgongoni, alibeba vipi? Alibeba vizuri sana na akafilika mahali ambapo anastahili kuweka. Sasa huyu tumfanye nini? Thawabu zinafunguliwa. Sasa future yako sasa inaanza kumanifest. Kile Mungu ambacho alikuwa anataka afanye kwa ajili ya future kinaanza kumanifest kwako. Ule uzuri anasema si mabaya, ni mazuri. Mawazo ninayokuwazia si mabaya, ni mazuri ya kukupatia wewe tumaini nyakati zijazo. Sasa huyu ndugu kumalizia kwake, anamalizia akiwa na testimony kama Daudi vile alivyosema, tangu nilipokuwa mtoto sasa nimekuwa mzee. Nikiwa mtoto sikuona mwenye haki ameachwa, na nikiwa mzee sijaona watoto wake wameachwa njaa. Sasa huyu future yake inaanza kuwa great, inaanza kuwa ya baraka, inaanza kuwa kumbukwa. Na ndio maana anamalizia uzee mwema. Anamalizia kama ni mama anamalizia umama mwema, kama ni mzee anamalizia uzee mwema. Kwa sababu gani? Alipoletwa kwa mtu, he served well. Na alipokuwa na serve, he was serving his future. Hakuwa ni mtumwa, ni future alikuwa anaitengeneza. Hakuwa anatumiwa, hakuwa anaketiwa, ni future alikuwa anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni nini kimesababisha? Kwa sababu ya vile vitu alikuwa anafanya kwa ile position. Si maombi alikuwa anaomba, ni vile vitu alikuwa anafanya. Ni yale mambo alikuwa anafanya katika ile nafasi. Wengine wangelimuona mjinga, wengine wangelikuona unapoteza wakati. Wewe unajishughulisha na mambo ya kanisa na yako utajishughulishia nini? Ni kweli inaweza kuonekana kana kwamba ni mambo ya kanisa unajishughulisha, yako umeyasahau. Elewa ya kwamba kazi ya Mungu hainaga hasara. Na nitakuonyesha hapo ya kwamba it is a seed you are planting to. Hiyo pia ni mbegu unapanda. Nitakuonyesha katika mahali hapo uelewe. Ni mbegu unapanda. Sasa huyo anatengeneza future yake. Sasa kuna yule ambaye kwa mfano aliambiwa abebe, iweke mgongoni alafu akaishika kwa mkono. Usiweke mgongoni, shika kwa mkono. Iweke mgongoni. Chukua kile kitabu kiweke kichwa alafu kishike kwa mkono. Chukua hizo bahasha uziweke kwa mfuko alafu uziweke kwa bega. Ameambiwa aeke bagi mgongoni, ameishika kwa mkono.
Ameambiwa aeke kitabu wapi? Kwa kichwa, amekishika kwa mkono. Ameambiwa aeke bahasha wapi? Kwa mfuko, ameweka kwa bega. Anatumika ama hatumiki? Eh? Si anatumika, lakini anatumika kulingana na vile ameambiwa. Sasa mambo yanaandikwa, ametumika, lakini ametumika in a wrong way. So kitabu cha kumbukumbu kikifunguliwa kina destroy future yake. Na ndio maana hapa tulipo tunatengeneza future ama wengine tunaharibu future kulingana na vile unavyofanya. Vile unaambiwaga ufanye, hivyo ndio unafanyaga. Kama unafanya vile unaambiwa ufanye, unatengeneza future. Kama unafanya kile ambacho hujaambiwa ufanye, kweli utaonekana unatumika, kweli utaonekana, lakini pasta akasema sawa, ni vizuri, congratulations, lakini mbingu inajua ni nini unastahili kufanya. Yule malaika anachukua list. So kila Jumapili, kila wakati wote tunapokuja kwa huduma, kuna vitu vinaandikwaga. Kuna vitu vinaandikwaga katika kitabu kinaitwa The Book of Remembrance. Kwa sababu gani? Ya future. Hicho kitabu ndo kitasababisha mawazo ya Mungu yaanze kufanya kazi kwako, kile amekuanzia, ama kitasababisha judgment ya Mungu ifanye kazi katika future yako. So usione nafasi hiyo umepewa ama huko ukaichukulia tu maanani kwa kawaida, ukasema si pastor nioni. Na ndio maana unakuta hata kama ni waimbaji ni wa huduma, naweza nikawa mimi siko, wewe pastor mwingine akisimama unafanya kwa madharau. Kama ni uimbaji mpaka akuita vile mimi nasema nikishika microphone kila mtu awe pale amesimama. Sasa kwa sababu pastor amesema, wewe unashika haraka unaenda. Lakini pastor mwingine akishika microphone mpaka akuite, jamani njooni tuombe, wewe unaona ni kitu cha kawaida. Ni future unaharibu. Kwa sababu huyo mtu ni Mungu amemweka hapo. Si pastor amemweka, ni Mungu alitaka awe pale. Na ndio maana kwa sababu una rebel, future yako ndo unaiharibu. Na ndio maana utakuta kuna mtu maisha yako yatakuwa ya shida. Kuna mtu mikosi itakuwa inakufuata. Kwa sababu gani? Kile ambacho ungestahili kufanya ufanye. Awai yoyote ambaye anainuliwaga na pastor kuwa mhuduma, either pastor ama assistant pastor ama pastor, wale tunatumika na wao, hao watu wanastahili kupata heshima zao kama watumishi wa Mungu, sio kama tu mshirika, kwa sababu amewekwa katika ofisi ya pastor. So ako na pastoral blessings za utumishi. So vile unamfanya hivyo ndivyo future yako itakuwa. Na hiyo ndo hatujawahi elewa. Si tunaona tu pastor kwa sababu senior pastor, pastor na mke wake hao ndo leaders tunawajua, basi wanaweza wakatuambia kitu. Hata hawa tunaotumika na wao wanaweza wakakuambia kitu kama mhuduma. Anaweza asiongee vile pastor akateta, yeye akanyamaza tu akasmile kwa sababu ako na limit ya authority. Lakini hiyo smile yake inategemea amesmile kwa uzuri kwako ama amesmile kwa sababu ya vile umemdharau. Mbingu zitachukua hesabu. Praise the Lord church. Sio kama mnanielewa. So future yako unaweza kuitengeneza ama ukaweza kuiharibu kwa sababu ya kile unafanya. Hichi ndio umeambiwa ufanye, hichi ndio nimekuambia ufanye, sicho, lakini si umefanya. Si watu wameona anafanya huduma, si watu wameona anaomba, si watu wanaona amebeba mzigo. Watu kule tunaona amefanya, lakini mbingu haihesabu kama amefanya. Kwa sababu gani? Sivyo aliambiwa afanye. Aliambiwa beba bagi mgongoni, bahasha weka kwa mfuko, kitabu weka kwa kichwa. Lakini yeye akashika kitabu kwa mkono, bagi kwa mkono na bahasha kwa bega. Kweli inaonekana amefanya, lakini hakufanya vile Mungu anataka. Ana destroy future yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Keti ndugu. Sasa twende kwa mtu mmoja anaitwa Daudi. 1 Samuel chapter 16 verse number 21. 1 Samuel 16:21. Hallelujah. Tunataka kufanya mawazo ya Mungu yaje reality kwetu. Kile Mungu anatuwazia future itakujaga vipi? Haitakuja kwa sababu tumeombewa, haitakuja kwa sababu tumeomba, itakuja kwa sababu tumetumikia future zetu. 1 Samuel 16:21 inasema hivi: basi Daudi Akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akawa mtu wa kumchukulia silaha zake. Tuendelee. Kisha Sauli akatuma ujumbe kwa Yese akasema, tafadhali mwacheni Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Sema amina. Sasa hapa ni Daudi alipotumwa na baba yake kwenda kupeleka kachakula. Alipoenda akasimama mbele za Sauli. Sauli akampenda Daudi. Na alipompenda akasema, huyu Daudi wacha sasa akuje ili anichukuliege silaha, awe mtumishi wangu, aniserve as a servant. Praise be to the Lord. Na akatumana ujumbe kabisa kwamba huyu atakuwa mtumishi wangu. Ukisoma historia yote, maana sitasoma yote na kueleza tu, utaenda kusoma hiyo kuanzia hapo, uendelee kusoma vile aliserve. Daudi akaanza kumserve Saul. Akamserve vizuri sana. Na Saul, wakati Daudi anamserve Saul, hakuwa mzuri kwa Daudi, alikuwa mbaya. Kitu cha kwanza, Saul hakupenda Daudi tena kwa sababu ya kile kibali Daudi alikuwa nacho. Kitu cha pili, Saul akapanga kumuua Daudi, lakini Daudi habari zote yuko nazo, but still anamserve nani? Saul. Kwa nini? Kwa sababu ameelewa ya kwamba huyu mtu niko hapa kumserve. Na whatever I'm doing, I'm not doing because of my life or of just Saul. I'm doing because of my future. Hata waliomzunguka Daudi wakaanza kuongea kuhusu vile anavyofanywa, vile anavyoteswa, si basi akatae ama amwangamize. Daudi akakataa, akaendelea kutumika tu kwa yule mtu. Akaona ubaya wote wa Saul, lakini still ana serve Saul. Kwa nini? Kwa sababu ya future. Mungu hakupeleki kwa mtu ambaye ni perfect. Anaweza akakupeleka kwa mtu ambaye si perfect. Lakini the more you serve him, una serve future yako. Sijui kama mnanielewa. Nikapatia na mfano kuhusu Aaron na Hur pamoja na Musa. Hiyo nitakuja kufundisha kwa undani zaidi ndio muelewe. Aaron, maandiko yanasema alikuwa akiinua mikono. Na ni Musa akiinua mikono. Servant wake Hur na Aaron wakimshika mikono, Joshua anashinda vita. Nataka uelewe, upate kitu. Ukiinua mikono. Haleluya. Na walikuwa wapi? Msituni, kwa mlima. Jasho limemtoka nani? Musa. Na hao watu wako karibu na mkono na kwapa yake, wanasikia harufu ya nini? Nataka twende kibinadamu tuelewe. Wanasikia harufu ya nini? Ya jasho. Waliposikia harufu ya jasho, waliacha kushika mkono? Si waliendelea kushika mkono? Kwa sababu walijua kazi yao ni nini pale? Ni kushika mkono, si kusikia harufu ya jasho. Unanielewa? Lakini unaweza kusavu chini ya mtu ukasikia harufu ya jasho, lakini si jasho limekuleta pale, ni kushika mkono. Kwa sababu gani? Future yako. Hallelujah. Praise be to the Lord. Nitakufundisha kwa undani hiyo zaidi. Niko nakupatia mfano tu. So Musa, nani, David hakuangalia ubaya wa Sauli. Aliangalia kile anafanya. Naweza nikawa sikupendezi. Naweza nikawa siko ile quality unataka, lakini Mungu alikuleta kwangu with a reason. Mungu alikuleta kwetu with a reason. Mke wangu anaweza kuwa haupendi vile anakaa, haupendi vile ana react kwako, lakini tuliletwa kwako with a purpose. Inaweza kuwa wale ambaye tunatumika na wao kama watumishi hawapendi, hawaja qualify kulingana na wewe, lakini Mungu amewainua with a purpose. When you serve them vile Mungu ametaka, you are serving your future. Ni future unatengeneza. Na ndio maana Daud akaelewa hiyo siri. Akasema mimi nitafanya kile nimeitiwa hapa. Sitaona kile ambacho naona.
Na sitasikia kile naambiwa, nitafanya kile naona. Daudi alikuwa kwa mpiga kinyanda wa Sauli. Wakati Sauli amepagawa na mashetani, Daudi anakuja anapiga kinyanda. Wakati pastor amechoka, do you pray for him? Wakati amelemewa, do you support him? Wakati amedhoofika, do you stand with him? Maana yeye ni mwanadamu. Wakati Saul amepagawa, maandiko yanasema Daudi alikuja kupiga kinanda. Anapiga kinyanda, roho mbaya inamtoka Sauli, anarudiwa na Mungu. Praise the Lord. Amen. Wakati amelemewa, Daudi anakuja anapiga kinanda, pepo inaondoka kwa Sauli. Haleluya. Na hivyo ndio Mungu amekuletea. Kuna wengine mmekuja kupiga kinanda cha maombi, kwa sababu mimi ni mwanadamu, sisi ni wanadamu, tunaweza tukadhoofika, tunaweza tukashindwa, tunaweza tukachoka, tunaweza tukakosea, lakini uko na kinanda umepewa. Hicho kinanda ukipiga ule udhaifu unaondoka. Hicho kinanda ukikipiga kule kuchoka kunaondoka, kule kudhoofika kunaondoka. Sijui kama mnanielewa hapa. Hiyo ndio kazi umeitwa. Daudi ndiye aliyesimamia jeshi la Sauli. So Daudi alisimamia jeshi, alifanya mambo matatu kwa Sauli. He served Saul as a musician. He served Saul as a leader of the army, and he served Saul as an advisor. Alikuwa anamshauri. Alikuwa anamshauri Sauli. Kweli anasikia mabaya kumhusu Sauli vile amepanga kumuua, lakini bado anamshauri mema jinsi atakavyoshinda. Kweli anaona mabaya, anasikia mabaya vile anampangia, lakini bado yeye ndo komando wa jeshi lake. Hapangi jeshi limgeuke, anapanga jeshi limlinde Sauli. Yaani analinda adui wake. Adui wa kumpiga ndo anamlinda kupitia jeshi lake. Huyu mtu anapagawa, anakuja anampigia kinanda tu mpaka Sauli anarudishiwa. Lakini angalia mwisho wa Daudi. Mwisho wa Daudi alipokea ile roho iliyokuwa ndani ya ufalme, ndani ya Sauli ndio ilikuja kwa Daudi. Ukisoma 2 Samuel chapter number 5 verse number 1. Sauli future yake anakuja kuwa a king, somebody ambaye alikuwa ni mchunga kondoo, anachunga kondoo, analinda kondoo za baba yake Yese, lakini mwisho anakuwa nani? A king. Ndipo watu wa kabila zote Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Saul alikuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli kutoka nje kwenda na kurudi vitani. Unaona hapo alikuwa the leader ya army ya nani? Ya Saul. Nawe Bwana akuambie wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Sasa sikiza watu vile wanamwazia mema, future yake vile itakuwa. Tuendelee. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Kwa kile alichokuwa anafanya Daudi kabla hajakuwa mfalme, he served well. He served with humility. He served with faithfulness, and he was very committed. Naye Mungu akamtazama akasema, he will be the king. Yeye ndo atachukua nini nafasi ya huyu mfalme. Future yako umeitengenezaje vipi? Hauitengenezi kwa sababu unaombewa, unaitengeneza kwa sababu unatumika. Sisi hatutaishi milele. Hatutaishi milele. Lakini unaweza kuwa labda siku moja wewe ndio Mungu atakuja kukupokeleza hiyo grace. Apostle Joyce hakuishi milele, tulikuwa na yeye. Lakini when I was under her, I served her well. Nikwambia nilikuwa nambebea hata pochi. Alikuwa ananipa, kulikuwa kuna wamama wamemzunguka, lakini ananipatia pochi yake nimbebee. Just imagine, nataka uelewe, pochi yake ananipatia nimbebee. Akienda ofisini akitoka kwa madhabahu alikuwa anavaa zile high shoes. Sasa akifika kwa ofisi anataka abadilishe, avae flat shoes. Ananiita niende nikamvue viatu.
Namvua viatu. Alafu namtafutia hela. Anakaa ananiuliza, "Pastor, sasa tunataka tuongeze hapo, watu wamejaa. Wewe waonaje? Nitumie hii pesa kwa mahitaji ya nyumbani ama tuongeze hapa?" Namwambia yule Mungu aliyetupatia atakupatia yako, wewe tupanue hapa. Anasema wazo nzuri. Kuna mwingine nimemuuliza akaniambia ati nitumie. Sasa ile yake nimeikanusha, nachukua yako. Kwa njia nyingine nikoko kama ka advisor tu. Naongoza wahuduma wote, alafu ananiita ofisini. Ananiambia sasa leo umeongozaje? Namwambia tuko tunaombea hii, naombea hii, naombea hii, tunaombea hii. Ananiambia umeongoza vizuri. Kwa sababu wengine wakienda pale kuhudumu wanataka tu waniombee mimi, lakini hawataki kuombea maono. Nikawa kiongozi wa intercessors. Nikawa kiongozi wa youth pastors na youth. Akanithamini kuongoza kesha ya Thursday ya youth. Akanithamini kuanzisha main service. Na nilikuwa naianzisha kulingana na vile alivyokuwa amenipangia. Amesema hakikisha umepanga hivi na hivi na hivi na umeongoza. Naenda nafanya. Siku ya mwisho akienda, yeye ndo wa kwanza kunishika. Mimi sikujua anakufa, huwa nawashuhudiaga. Alinishika mkono, tukazunguka Kashemu kule. Tukazunguka akiniambia, Pastor Haron, utakuwa mtumishi mkubwa, lakini usije mtu kuwa wewe. Tukazunguka, ananiambia tu. Ananiambia maneno, mimi nashangaa, kwani leo imekuwaje apostle mpaka ananiambia maneno kama haya? Sasa mimi niko mdogo, sielewi mambo mingi ya kiroho sana. Niko najua tu upako. Haleluya. Only upako ndio niko najua. Lakini mambo ya elimu ya kiroho si maneno ukizungumziwa. Mimi nikaenda tu. After 1 week tusikia ati amefariki. Yale mawazo yote aliyokuwa ameniambia yakaanza kuja. Kwa nini alikuwa ananiongelesha hivi? Kwa nini alikuwa ananiongelesha hivi? Kwa nini alikuwa ananiongelesha hivi? Sasa angalia, ile roho ya prophetic iliyokuwa ndani yake ikaanza kumanifest ndani yake. Kwa sababu gani? I served. Kile alisema kwamba utakuja kuwa mhubiri. Wakati huo nilikuwa chini yake, sikujua kwamba nitakuja kuwa na ministry. Lakini kumbe nilikuwa nikiwa serving kwake, mimi mawazo yangu ilikuwa kwa huduma itakuja kuwa kubwa, tutakuja kuwa wahubiri wakubwa tukiwa katika ministry ile. Lakini I was serving my future. Sikujua future itakuwa vipi. Lakini Mungu alikuwa amewaza siku moja nitakuja kuwa mtumishi na nitasimamia maono. Sasa akanipeleka kwake ni serve ili nirithi ile roho. Na si hapo peke yake, kwa mtu wa kwanza mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a. Kwake nilikuwa nafanya, nafagia kanisa, naosha gari yake, naenda kwa nyumba yake kupanda maua kule nje ya nyumba, napanda. Na siendi wakati yuko, naenda wakati ameshatoka ndo naenda. Alikuwa anaishi Nyali, mahali kunaitwa karibu na Kisumu ndogo, Nyali ya chini kabisa. Hapo ndo alikuwa anaishi. So mimi naenda tu, naenda napanda maua kwa nyumba yake. Na mimizia, nampata mke wake yule marehemu. Akiniona tu ananifungulia, kwa ananipenda huyo mama sana, yake alikuwa anajua kwamba huyu anatumikia pasta. Naosha gari yake ilikuwa inaitwa ya kwanza ilikuwa RAV4, alafu nyingine ikawa inaitwa Safi. Ikawa nazipangusa, naziosha na maji. Nafagia kanisa. Nafagia kanisa with faithfulness. Siangalii. Siku moja akanipatia silver nyingi. Kwanza alinitest na pesa fulani, akanipatia shilingi 20. Nipeleke viatu vyake kupigwa kiwi. Nikavichukua. Ilikuwa kupiga kiwi ilikuwa ni 15 bob. Lakini akanipa. Kulikuwa kuna masilva hapo nayaona, lakini akachukua 20 akanipatia. Nikaenda kupeleka, nikapeleka ikapigwa kiu vizuri. Naenda nikiviombea, nasema Baba, ile neema inafanya kazi ndani yake katika jina la Yesu Kristo, na mimi hiyo ndani yangu. Naenda nikiombea viatu vyake. Sisemi nitakupeleka, nitakupatia viatu ukapeleke kwa kiu. Wewe unapigaga mwenyewe. Sema amina. So nikaenda nikarudi na nini? Shilingi 5. Nikaja nikampatia, nikamwambia hii ndio change nimepatiwa. Akaniambia kula hiyo. Nikachukua hiyo 5 nikakula. Nikaiweka kwa mfuko. Siku moja akanipatia masilva mingi niatoe hapa. Kulikuwa kuna ofisi ya reception kando mbali, ile ya kuhesabu. Kuko mbali kidogo, unapita pale ukienda pale kanisani kule town vile kulikuwa kuna maofisi mengine yako mbali na kanisa, na yeye ofisi yake ilikuwa karibu na kanisa ndani. So yakawa yamewekwa tu kwa mfuko tu uko open, naona kabisa masilva mingi, nikabeba.
Ananiambia niapeleke kule. Alafu akakaa kwa dirisha anaangalia kama nitachukua kitu. Unaelewa? Lakini sikuwa najua mimi, lakini nitakwambia nani aliniambia. Akaenda, nikaenda nayo mpaka nikafika nikapeleka. Kumbuka yale masilva kwa amehesabu. Amejua ni mangapi. So akapiga simu kule ahesabu yale masilva. Akahesabu, alafu akaja secretary wake akamwambia, nilikuwa nimetest huyu kijana lakini nimeona mwaminifu, mwache aendelee kufanya kazi hapa kanisani. Aendelee tu kufagia kanisa sasa. Sasa yule secretary alikuwa ananipenda sana, kwa nyanya mzee. Alikuwa ananipenda nikija ananiambia, mwanangu umekuja. Sasa akaniambia njoo nikwambie, lakini usiambie mtu. Unaona ule mfuko wa silver ulikuwa umepeleka? Apostle hakuwa amekutesa. Alikutesa na shilingi 20 kupeleka viatu ukamrudishia 5 akakwambia kule. Sasa akaeka nyingi, maana aliona 5 labda kwa sababu ni 5 umeirudisha haitakufaidi. Sasa chukua hizi nyingi tuone kama utabeba. Lakini umepita mtihani. Lakini usiambie mtu. Nikajua kumbe haya mambo yote napewa ni testing napewa. Sijui kama unanielewa. Yale mambo kwa nafanya, it was my future na prepare. Future na prepare. So serving under somebody, it's not about serving him only. It is also serving your future. Na ndio maana David alipokuwa anamtumikia mtu anaitwa Saul, alikuwa makini sana. Na ndio maana alikuwa na chance ya kumalizana na Sauli, lakini akasema I will not touch the anointed one. I will not touch the anointed. Sitagusa mpako wa mafuta. Na alikuwa na chance ya kumaliza. Unaweza kuwa na chance hata ya kumaliza kiongozi wako. Unaweza kuwa na chance hata kumaliza pasta wako. Lakini hiyo chance inaweza kuwa hapo ni kama mtego ya wewe kutengeneza future ama wewe kumaliza future. Na ndio maana kuna mambo yanaweza kutendeka hata katika leader yako maksudi, na Mungu akakufunulia na akakuonyesha, lakini ni kwa sababu ya future yako kuwa nzuri ama kuwa mbaya. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa makini wakati unapotumika chini ya mtu. Purpose iwe mtu ameitwa na Mungu. Maana Mungu haiti watu perfect. Anaweza akaita mtu wa mahasira, anaweza akaita mtu wa kiburi, anaweza akaita, lakini huyo huyo mtu, na Mungu asitake utoke hapo. Atake ukae hapo hapo kwa sababu anajua. Mungu hakutaka Daudi atoke hapo kwa Sauli, alitaka akae hapo hapo kwa Sauli. Lengo lake ili atengeneze future yake. Praise be to the Lord. Hallelujah. Kitabu cha Esther mlango wa 2 mstari wa 21. Esther mlango wa 2 mstari wa 21. Masaa yetu yameenda. Nimalizie na hiyo. Acha niseme kwa haraka. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika matowashi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, waliolinda milango ya vyumba vya mfalme, wakalikasirika sana, wakataka kumuua mfalme Ahasuereo. Sio Ahasuereo hiyo, whatever. Haya, tuendelee. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther malkia, naye Esther akamwambia mfalme habari hizo kwa jina la Mordekai. Tuendelee 23. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu mbele za mfalme. Kile kitabu nimekwambia, the book of remembrance. Maana katika mbinguni kuko na vitabu aina zaidi ya 4. Kuna the book of remembrance, the book of life, the book of judgment, and kuna nyingine the book, nitakufundisha hiyo nikiwa na kirevise hiyo kitu nitakufundisha, utaelewa. Sasa maandiko yanasema Mordecai was a servant, a gate man kwa mfalme, na walikuwa na wengine wawili, so walikuwa kwa watatu. Wakati wana serve hawa wawili wake wakapanga mabaya ili waweze kummaliza nani mfalme. Mordekai akatambua, kwa sababu Mordekai he honored a king, na alikuwa na uaminifu na alikuwa committed kwa ile kazi. Alijua kwamba niko hapa kwa sababu ya kusudi la Mungu, siko hapa tu mimi peke yangu.
Alipojua yale mabaya akayachukua, akayapelekea binti yake anaitwa Esther, malkia, ya kwamba hawa ndugu tuko na wao, lakini wanapanga vibaya kwa mfalme. Na anajua mfalme ni mume wa nani? Wa Esther, ambaye Esther alikuwa ni binti yake, binti ambaye ameachiwa na ndugu yake. So alikuwa anamuita mjomba. So Esther akaenda akasema, ikachunguzwa ikajulikana ni kweli wale wafalme wakaiuliwa, lakini yale maneno yakaandikwa katika kumbukumbu. Si ya wakati wale, si wakati ule, kuna wakati yatakuja kufunuliwa. Na ndio maana kila unafanya sahihi kinaweza kisikuletee mazao sahihi. Kila unafanya sahihi kinaweza kikusiletee faida sahihi. Ukaona kana kwamba unapoteza. Ukaona kana kwamba you are wasting your time. But it's not the time you are wasting. It is the future you are creating. It is the future you are molding. Ni future yako unatengeneza. Mordekai kile ambacho alichofanya, huenda ndani ya moyo wake alidhania kwamba vile nimesema labda nitapandishwa cheo. Huenda ikawa ni hivyo labda kama mwanadamu. Maana mwanadamu akifanya mazuri anatamani kupata kongele kidogo. Anatamani kupata angalau awe congratulated. Lakini Mordekai iliandikwa tu na kikafungwa kitabu. Lakini sikia katika Esther mlango wa 6 mstari wa kwanza. Esther mlango wa 6 mstari wa kwanza. Sasa mawazo ya Mungu yanataka kufanyika kwa Mordekai. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletwe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele za mfalme. Hakupata usingizi mfalme, alikosa usingizi. Mungu alimkosesha usingizi kwa sababu alikuwa anataka kufanya mawazo yake yafanye kazi. Sasa kile amemwazia Mordekai kifanye kazi kwa Mordekai. Hakupata usingizi, akasema kitabu kiletwe kile cha kumbukumbu. Tuendelee mstari wa pili. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai alisema Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao walinzi mlango waliotaka kumuua mfalme. Tuendelee. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au hadhi gani Mordekai alifanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumishi wa mfalme waliomhudumia wakamwambia hakuna alichofanyiwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani aliyekuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kurundikwa kwa Mordekai juu ya mti ule aliyouandalia. Sikiza, Hamani anakuja kwa mfalme kuleta habari ya kwamba Mordekai kuna makosa amefanya. Sasa haya makosa amefanya, anastahili atundikwe kwa mti, anyongwe, kwa sababu kuna vitu vibaya vimefanyika kupitia Namani nini Mordekai. Sasa amekuja kuleta habari mbaya kuhusu Mordekai, na wakati anakuja kuleta habari mbaya, hapo sasa Mungu ndiye anaanza kukumbuka kazi ambayo Mordekai alikuwa akiifanya. Nataka unielewe. Kile unafanya sasa kinaweza kisilete matarajio yoyote ama kisilete kitu chochote kwa maisha yako, lakini majira yale ambayo shetani anapanga kinyume na future yako, hapo ndio Mungu anatokeaga sasa kukumbuka kile ambacho umekuwa ukifanya. Na ndio maana kile unafanya, fanya kwa uaminifu kwa Mungu, kwa sababu kuna siku, huu ni mtego kwa umetegwa kwa sababu ya future ya Namani. Tuko hapa kila mmoja, kuna mbingu imetuwazia mema future na kuna shetani amepanga mabaya future. Sasa ili shetani apate nafasi kwa future yako ni kile unafanya kwa hii nafasi uliopo. Ili Mungu apate nafasi kwa future yako ni kile unafanya katika hii nafasi. Kumbuka hapa ndio ilikuwa ni mwisho wa Mordekai. Ameenda kupewa ruhusa. Na Hamani alikuwa na kibali. Alikuwa yeye ndio msemaji. Chochote atakachosema mfalme atakubali. So ameenda kuingia ili apewe ruhusa amwangike nani? Namani. Amwangike Mordekai. Lakini naye mbingu ikakumbuka, akatoa roho ya kukosa usingizi kwa mfalme ili alete kitabu cha ukumbusho na asome yaliyoandikwa ndani pale.
Hakuwa anasoma kwa sababu ya Hamani, hakuwa anasoma ajue ni nani ameandikwa, lakini Mungu alisababisha kisomwe kwa sababu ya Mordekai. Hivyo ndivyo itakavyokuwa future yako wakati unaitengeneza sasa. Wakati shetani anapanga mabaya kwa maisha yako, naye Mungu anakumbuka mazuri yako ulikuwa unafanya kwa nafasi uliopo. Tuendelee pale. Basi watumishi wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yupo amesimama bewani. Mfalme akasema na aingie. Akaingia mfalme. Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia afanyiwe nini yule ambaye mfalme amependa kumheshimu? Hamani akasema moyoni, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, kuna ugonjwa wa kuficha. Sikia, Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apendaye kumheshimu kuliko mimi? Alikuwa anapata heshima, lakini hakujua hii heshima inaenda wapi sasa. Yeye alijua ni yeye. Tuendelee. Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apendaye kumheshimu na aletwe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa. Unaona, anajitengenezea sasa, maana anajua si ni yeye. Sasa anajitengenezea program vile atakavyofanyiwa. Alete mavazi yale mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme hupenda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa wakuu wa mfalme aliyemshtaki, ili makusudi amfike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumpandisha juu ya farasi, kutembea kupitia njia ya mji na kupiga mbiu mbele yake, kusema, hivi ndivyo aliyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Just imagine tuzunguke hapa kote Kilifi nzima, ukiwa umepandishwa juu useme huyu ndiye mfalme aliyependa. Firimbi zinapigwa, huyu ndiye mfalme aliyependa. Anajitengenezea mazingira. Na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo na wakuu wa mfalme aliyemshtaki. Turuke namba 9. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyosema. Haleluya! Future ya Mordekai, angalia vile inapendeza machoni mwa watu. Kijiji kizima kilikuwa hakimjui Mordekai, tauni yote. Nakumbuka mfalme anaishi mahali ni city, haishi mahali kwa vijiji. Mfalme anaishi city. Sasa hii mfalme wetu anaishi Nairobi. Sasa niambie, Ruto atoe order upandishwe kwa magari ile lake ile anatembeaga Mercedes, ile la kifahari ile anasimamaga, alafu liko na bulletproof, alafu uzungukwe Nairobi yote, watu waanze kusikia huyu ndiye President Ruto amependa. Unazungukwa na security. 99 zinapiga siku hizi ni zile vihonda vile na zile magari zile za kulia wi wi wi. Sasa hizo ndio zilikuwa zinapigaga wakati wa nini, sijui walikuwa wanatumia nini, lakini walikuwa wanatumia farasi. Sasa hii sasa hii usikie zile magari za 99 zinapita zikipiga mbio mbio, alafu zikipita zinasimama mahali kuna watu. Huyu umemwona amesimama na amevaa ile kofia, yani vile avaa kofia, anavaa nini? Kaunda ya Ruto, President Ruto, vile amevaa hiyo kaunda, huyo ndiye mfalme amependa Ruto. Jina la Mordekai likajulikana city nzima. Ni nini kimesababisha? Kuna yale alitenda alipokuwa katika mamlaka, katika uongozi, katika huduma. Ni nini unafanya katika ile huduma Mungu amekupatia? As a leader, as a minister. Maana kile unafanya kinaweza kukuletea future ya baraka ama ikikaleta destruction. Nikitoa mfano watu walioharibia future zao kina Absalom. Absalom alikuwa katika uongozi mzuri, lakini akataka kugeuza mioyo ya watu kumwelekea yeye kutoka kwa nani? Kwa baba yake Daudi. Lakini mwisho akaangamia, aliuliwa. Absalom aliuliwa. Future yake
Hata hakupata ule uongozi alikuwa anataka. Hakupata. Siku ile nitakufundisha kuhusu there is a battle that you will never win. The battle.
The moment
With your leader, you will never win in life. No matter what. Chochote ambacho hata inaweza kuwa umejua ama umefanya nini ama una nguvu kumuliko hata ya pesa, lakini hauwezi kupigana na mtu ambaye amewekwa juu ya authority yako. Hautawahi shinda, kwa sababu huyu mtu si yeye, ni Mungu utakuwa unapigana na yeye. Na ndio maana akasema leave judgment for God. Mungu ndo atamjudge, lakini Mungu atamprotect, ana protect. Kama sahii niko nasema let's pray for our Gen Z generation, because the way wanafanya, they are bringing curse to their families and to their generation and future. Hawezi kuchukua mtu mama yake mtu na rais wa taifa mweke kwa jeneza, alafu na make ni fun. Hiyo ni future umeharibu. Yule mtu ni Mungu amemweka pale, hata kama ana makosa, it's God amemweka pale, na hautawahi mshinda. Na hata akiinua silaha upanga ukate kwake hatajajiwa. Na ndio maana government ya dunia imepewa panga na imepewa katiba. Panga linakumaliza, katiba ni kulinda sheria. Na ndio maana kukiongeza akisema panga liinuliwe watu wanakufa, na mbinguni hatahesabiwa makosa kwa sababu ni nafasi amepewa. Bora awe ameua kwa haki, sio kwa dhuluma, maana ni utetezi wake. Maana ukisema atajajiwa, basi kina Daudi waliua watu wengi, Elijah aliua watu wengi, majeshi ya Sauli waliua watu wengi, lakini ilikuwa ni Mungu amewatuma kuua, kwa sababu alikuwa ni mfalme, ameinua upanga aende akaue. Na sijakwambia uende kuanza kuua watu, utaingia jehanamu. Nakupatia fundisho kuhusu authority, huo imepewa na Mungu, huo ni Mungu amempatia. Sasa future yako itengeneze mwenyewe kwa kile ambacho unafanya sasa. Ukifanyia kazi Mungu madharau, ni future yako unaharibu. Ukifanyia kazi Mungu kwa uaminifu, ni future yako unatengeneza. Sasa wewe mwenyewe una maamuzi, si pasta wako, si maombi ya pasta wako, ni maamuzi ni yako mwenyewe. Sema amen. Praise the Lord. Simama kwa miguu yako.